Kuna watu wanasema Morocco ni underdog kwetu. Wewe unasemaje, Ali Luambano?
Kwa mtu anayesema hivyo natakiwa mkumbushe tu kwa maana kwamba RS Berkane ndio mabingwa wa CAF Confederation Cup, na asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha RS Berkane ni wachezaji ambao wana asili ya Morocco, na wao wanaruhusu wachezaji hawavuki wachezaji watano ambao wanacheza nje ya mipaka, ambao wanatoka nje ya mipaka ya Morocco. Kwa hiyo the rest ni wachezaji ambao wanacheza kwenye taifa la Morocco. Lakini pia ukiangalia klabu kama Wydad Casablanca, yes, huyu ni sleeping giant, lakini huwezi kuacha kutaja baadhi ya wachezaji wake kucheza kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, maana yake wanahitaji pia kuwa na quality kubwa. Vivyo hivyo pia kwa upande wa Raja, FAR Rabat pamoja na FUS Rabat, ili uweze kucheza kwenye hivyo vilabu, maana yake unahitaji kuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao wanakwenda kuunda kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Na ukiangalia kwenye numbers, ukiachana na eneo la point, hakuna kitu kingine ambacho tumewazidi ni sehemu ya ulinzi, kwa maana kwamba wao kwenye michezo minne ambayo wamecheza wameconcede mabao matatu. Sisi katika michezo minne ambayo tumecheza tumeconcede bao moja pekee, lakini when it come to nani amefunga mabao mengi, sisi tumefunga mabao matano, wao wamefunga mabao nane. Kwa hiyo wanakuja kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wana uhatari zaidi kwenye lango la mpinzani. Hapo nazungumza Yes, hapo nazungumza mshambuliaji ambaye aliongoza pia RS Berkane kuweza kuwa mabingwa, Oussama Lamlioui, mpaka hivi sasa nadhani ndio top scorer hii michuano, akiwa tayari ameshafunga mabao matatu.
Wametuzidi mabao matatu.
Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo wana safu kali zaidi ya ushambuliaji. Ukiangalia wakina Yusuf Mehri miongoni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Morocco. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, ukisema Taifa Stars ingie kama first team, naona hatustahili kuingia kama first team. Nadhani tunatakiwa tuweze kwenda kutoa heshima ya kutosha kwa Morocco. Kumbuka Morocco wana historia kubwa sana kwenye hii michuano ya CHAN kuliko sisi.
Ndio.
Lakini pia hata rekodi yao pia ni kubwa kuliko ya kwetu sisi. Nazungumza Morocco washaikuwa mabingwa hii michuano, japo washaondoka baadhi ya wachezaji ambao walisaidia Morocco kuwa mabingwa, baadhi wameondoka wale wakina Soufiane Rahimi, lakini hii pia inakuonyesha ni namna gani ambavyo ligi yao inaweza kutoa timu bora ya taifa ya wachezaji ambao wanacheza kwenye michuano ya ndani na wakaweza kwenda kushindana. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi natakiwa tuweze kwenda kutoa heshima kwa taifa la Morocco kwa kuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo ni mataifa ya mpira na wamewekeza sana kwenye soka la vijana, wanawapa nafasi vijana wao kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho, na tunakishuhudia hicho ambacho wamekiwekeza. Tumeanza kuona vilabu vyao vikiwa vinafanya vizuri, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa kama hivi, kwenye michuano ya CHAN washafuzu kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa timu yetu ya taifa tumepata matokeo, hatujapoteza mchezo wowote, lakini hatujacheza vizuri sana kwenye hii michuano.